Ilipofanya maamuzi mwaka 2010 kuwa na hii taasisi ya uongozi, Uongozi Institute, ilikuwa na malengo. Ilikuwa na malengo mahususi na tumeona malengo yalikuwa ni nini. Kikubwa kujenga uwezo kwa viongozi wetu, lakini wajengewe uwezo wakiwa wanaamini kwamba wao ni sehemu kubwa sana ya kuleta maendeleo ya taifa, na mwisho wa siku ni ukuaji wa taifa na uchumi kwa ujumla. Lakini kikubwa ni kwamba ni lazima tuone sasa yale majukumu shirikishi ambayo yanaambatana na malengo makuu ya taasisi. Na tumeona hapa wote kwa pamoja kwamba sisi sasa kama uongozi tunatakiwa kufikiri zaidi, kuitizama nchi, na tunapoitizama nchi tuisaidie nchi kuangalia maeneo ambayo yanaweza kutusaidia kufanya mageuzi makubwa ya ustawi wa taifa na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Taasisi kama hizo ziko kwenye mataifa mengi, lakini zinatofautiana miundo na mifumo, ila mwisho wa siku unaona kabisa kwamba ndizo taasisi zilizosaidia kuzipeleka nchi mahali fulani. Tumekubaliana hapa, tuna mifano dhahiri kwa mataifa ya wenzetu kama tulivyosema miaka ya 70, 72 tuko sawa na Malaysia na Singapore na South Korea. Lakini siri ya mafanikio yao ni nini? Lakini tumegundua kwamba na wao wana taasisi kama zetu zinafanya kazi kama hii taasisi yetu. Huenda ikawa hizo taasisi ndizo zilizosababisha mageuzi makubwa ya maendeleo katika nchi zao. Kwa na sisi sasa katika kipindi tulichonacho sasa tunatakiwa kuwa wajanja, kujifunza mazuri kutoka kwao na tuyalete kwenye nchi yetu yaweze kutusaidia. Spirit ni kubwa sana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake. Unaona hata ile political will anayo kubwa kweli, na hasa katika ushirikishaji, kushirikisha sisi tulioko ndani, lakini walioko nje, kututathmini na sisi kujitathmini wenyewe. Na ndio maana mara nyingi sana amekuwa akilia na monitoring na evaluation, kwa sababu tukifanyia monitoring sisi wenyewe na tukafanya evaluation, tukajua tulipo, nini tunachohitaji, tukatumia tafiti tulizonazo, tunaweza tukajikuta tunaondoka tunafanya vizuri, na nyie mkawa ni taasisi ambayo itachagiza katika kusaidia taifa letu kusonga mbele. Mwaka huu tumeongezea budget, na tumeongeza hiyo budget tukiwa tunaamini kwamba itasaidia. Lakini tumeona hapa, nimeweza kujifunza kazi ambazo mmekwisha kuzifanya mpaka sasa, kazi ambazo ni nzuri na mipango yenu ya mbele ilivyo, na nimekuwa nikitoa maagizo eneo moja baada ya jingine. Nitaomba sana yale maagizo yote niliyoyatoa muyazingatie. Muyazingatie, na ningependa muandike taarifa, niambie yale niliyoyaagiza mnayaingizaje kwenye mipango yenu ya kazi. Mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Tukiyashirikisha hayo yote kwenye mipango yenu ya kazi yatatusaidia pia. Yatatusaidia kuifanya taasisi iweze kutekeleza majukumu yake, lakini tuwe na impact ya kile ambacho tunakifanya kwenye taasisi. Kikubwa niseme tunawatarajia na tunawategemea sana. Tunawategemea, na hakuna taifa kwa kweli ambalo linaweza likapiga hatua kama hakuna intensive training kwa viongozi wake. Na sisi ni taifa ambalo ni kongwe, miaka 60 ya uhuru sio kitu kidogo. Lazima mfumo wetu wa kufikiri unaweza ukawa ni ule ule wakati wa kupata uhuru, lakini lazima tuongeze vitu fulani vingine vipya vinavyoweza kutusaidia kubadilika kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya uongozi, na nimefurahi leo nimefika, nimeona mmeshajipanga, mmeshatengeneza mpango wenu, mmeshaweka vision yenu wapi ambako tunatakiwa kwenda. Kwa hiyo ni lazima tuyasimamie haya tulionayo, lakini tunapokea hayo maelekezo ya viongozi wetu, na wao wanataka tufanye vitu ambavyo vinaweza vikasaidia kwenye taifa hili. Kwa hiyo hayo yote yawekeni kwenye mpango kazi ili sasa tuondoke. Hatuna muda wa kuchelewa tena, na wala hatuna muda wa kuendelea na mijadala. Kila kitu kiko kwenye silver plate. Tunachotakiwa ni kusave na kazi iendelee. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri.
Nimetoa maagizo mangapi? Ehe, nimetoa maagizo 10. Na mimi nataka kupima leadership style yenu kama kweli mmeweza kucapitalize kila nilichoagiza, na nitaomba muandike taarifa mniletee. Lakini nawatakia kila la heri. Take from me, mimi nitakuwa pamoja na nyie. Najua kuna kitu kwenu ambacho kitasaidia ujenzi wa taifa.